Kwa sasa basi tunaelekea moja kwa moja hadi Mombasa ambako mchakato kuhusu umoja wa taifa huenda umeanza kuzaa matunda baada ya kundi moja linalojumuisha wanawake kutoka kabila mbalimbali kuamua kuzika tofauti zao na kutumia utamaduni kueneza amani, umoja na mshikamano baina ya Wakenya. Kupata mengi zaidi basi kuhusiana na suala hilo tunaungana na mwanahabari wetu hapo moja kwa moja Francis Mtalaki. Mtalaki, je, kina mama hawa wametoka pengine maeneo gani na lengo lao haswa mbali na hilo la kuleta amani ni lipi?
Na Mwanahamisi, kina mama hawa wanatoka katika kila kona ya taifa hili, na wapo hapa ili kuweza kubadili nia ya wengi kuhusiana na masuala ya amani pamoja na kuhakikisha kwamba wameweza kutia mshawasho na mwamko mpya katika taifa hili, hususan katika hamasisho la kuweza kupata amani. Lakini wao wanatumia tamaduni kama walivyovaa. Kuna kabila mbalimbali, kuna Wameru, kuna Wakikuyu, kuna wa Mijikenda, zote wako hapa pamoja pia na jamii mbalimbali kote nchini wameweza kuwakilishwa hapa. Na wamekuja hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba wametia motisha wa Kenya, manake Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisema katika hadhara nyingi kwamba ni wakati mwafaka kwa Wakenya kuja kwa moja kuzika tofauti zao na pia tofauti zilizoko baina ya kabila mbalimbali kuweza kusahaulika. Na wapo hapa pia wanatumia pia nyimbo na za kitamaduni pamoja na vitu mbalimbali vya kitamaduni. Labda iwapo naweza pata mmoja wao atueleze mengi. Labda mami, tueleze jina lako alafu tuambie mnatumia tamaduni vipi kuweza kuleta Wakenya pamoja na kuhubiri amani.
Kwa majina naitwa Joyce Wanjiru Ndongo na mimi ndio mwenyekiti wa hii kikundi ya Mombasa Cultural Dancers Association. Tunatumia utamaduni wetu kuleta jamii tofauti tofauti pamoja, kwa vile tunatengeneza vitu za utamaduni, kila watu wanafundisha wenzao zile za utamaduni wa kwao, na tunaenda tunatumia na tunaenda tunaziuza. Hata hivyo, tunaomba serikali pia itutafutie pahali tunaweza uzia hizi vitu zetu ili tuweze kueneza hiyo cohesion kwa kila mtu, sababu ukipata vitu za kabila ya Kikuyu zauzwa na kabila ingine, unaona kweli hakuna kukabila ndani ya nchi yetu. Tunaomba pia serikali iunge mkono kikundi kama hii, sababu hiyo ndio imekuwa kama ambassador ya kupeleka hiyo habari kwa wananchi ambayo wako kule vijijini. Pia kuna vijana wetu ambaye tunataka waige hii mfano, na kama unajua mama ndiye mwenye nyumba, mama ndiye mwenye kuambia watoto yeye ni mkabila gani. Kwa hivyo tunaomba serikali ikipatia wamama nguvu, wamama wataweza kuleta nchi yote pamoja. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu hapa kaunti na serikali kuu watuweke pamoja, waendelee kutuweka pamoja na watupatie pahali tufanyie hizi shughuli zetu.
Viongozi wamekuwa wakizozana, hata hapa siku ya Madaraka Day kulikuwa wengine wanatofautiana hadharani, Nairobi pia wanatofautiana. Kwenu nyinyi mnapoona vitu kama hivi kwenye runinga inatoa taswira gani?
Wakati viongozi wanasosana, hiyo kitu inatuhusunisha sana, sababu sisi tunatarajia maendeleo, lakini badala ya kupata maendeleo tuwaona wao ndio wanapigana. Sasa hiyo inaturudisha, roho zetu zinakuwa chini sana na tunakosa imani na wale viongozi ambao tumechagua sisi wenyewe watufanyie kazi. Tungeomba viongozi watufanyie kazi, wachane na kusosana na wachane na siasa za kila siku. Kila mwaka tuamaliza siasa, tuanza zingine. Tumechoka sisi wananchi wa kawaida. Kenya iko na shida.
Haya, asante. Wacha nije kwa mama.
Mayaye. Mayaye.
Haya, ukizungumza nasi basi tueleze labda inatoa msukumo gani, na tueleze ulivyovaa na kuona unakaa kitamaduni sana.
Mimi nilivyovaa na nimevaa kitamaduni kwa sababu naimba kwa muungano. Mimi ndio muimbaji wa muungano sugu. Manake naimba Kitaita, Kikuyu, Kijaluo, Kikamba, Kiluhya, Kiswahili na tupinge. Ya muhimu ni tupinge ukabila, manake tulivyoungana hivi tukasema mambo ya ukabila hapana, tukikaa huyu na huyu tujue Kenya ni baba, Kenya ni mama, tuko pamoja, ndio sababu tuko tunaimba.
Lakini naona hapa nyinyi nyote mlioko katika umri mkubwa. Sijui sasa wale wadogo mtawaleta vipi waweze kujiunga, manake hii ni safari ndefu.
Basi tunavaa hivi tukiwakumbusha wale wadogo na wale wanaokuja na wa young mothers wasisahau utamaduni.
Lakini na pamoja na utamaduni, mahali popote ujue wewe utamaduni wako, lakini ujue tuko Kenya. Jirani wako pia ni Mkenya, ana utamaduni wake, lakini tuko kitu kimoja.
Asante sana. Na msingetaka kuona mengi maanake amekwisha maliza mmoja ambaye wanaongoza nyimbo katika eneo hili la kikundi cha Muungano, na wanasema kwamba Kenya ni moja licha ya tamaduni tofauti tofauti, lakini ni muhimu kwa Wakenya kuja kwa pamoja na pia viongozi wasite kutofautiana hadharani, manake inatoa picha mbaya, inatoa taswira ambayo si nzuri kwa taifa na kwa Wakenya ambao wako mashinani. Basi ni wakati mwafaka kuweza kudumisha amani na kuja kwa pamoja bila misingi ya kikabila.